Niko na shabiki wa Simba hapa Mandala, Mandala JR eh?
Mandala Shabani au Stars Mufti.
Shabani. Hilo ndio linapatikana Insta hivyo hivyo.
Instagram Mandala Shabani, Mandala wa Simba ndio jina langu linapatikana Insta.
Mandala underscore wa Simba.
Wa Simba. Ya.
Kwa sababu mtu akiandika Mandala Simba itakuja kawaida. Okay. Boli limeisha, mmepata matokeo ya magoli 3-0. Tumeona kosa kosa za Steven Mukwala nini, lakini Mavambo ametupia pamoja na Shomari Kapombe. Performance ya kikosi vipi?
Simba tunapoiongelea Simba Sports, tunaongelea timu inafanywa marekebisho. Kama ulishawahi kuona nyumba ilikuwa ya udongo imebomolewa inajengwa gorofa, ndio Simba. Simba unayoiona ile asilimia 89.5 wachezaji wote ni damu changa. Usajili wetu msimu huu tulikuwa tunaangalia vigezo. Vigezo cha kwanza mchezaji ajue mpira, cha pili umri uwe mdogo. Ndio timu tunaitabiri itakuja kufanya mambo makubwa kwenye nchi ambayo haijawahi kutokea. Hii Simba unaiona.
Mechi ya ngapi sasa hii?
Narudia, ndio timu itakuja kufanya mambo makubwa kwenye nchi ambayo haijawahi kutokea. Tunataka tumpe heshima Rais Mama Samia kwanza, tumpe heshima Karia, rais wa mpira. Tunataka tulilete kombe la Afrika na tumebadilisha mifumo kabisa. Mifumo hatutaki mifumo ya uchawi tena. Simba sasa hivi mifumo yetu ni science, mpira ni wa science. Yanga kama wanaloga, kama nasikia wamechukua mganga wetu wa mvua ule Haji Manara alivyotoka Simba alivyoenda Yanga kaenda na ule mganga wa mvua. Sina uhakika lakini ndo nachosikia, na kweli sasa mvua zikinyesha Yanga ndo anashinda. Sisi kwa kuwa tupo katika mabadiliko. Siku zote ukitaka mabadiliko lazima ukubali kuumia. Yanga tufunge hata mara 100 mfululizo. Tunachotaka sisi change of football. Science, mpira wa science. Kwa sababu mpira wa kimataifa huwezi kuchukua klabu bingwa au shirikisho kwa uchawi. Lazima mpira upigwe, na ndio hii Simba unayoiona. Na kukumbusha mechi ya shirikisho unaikumbuka? Mwarabu kwa alitufanya nini? Tulikuta uwanja umejaa mashabiki wengine wanaangalia hivi, angalia uwanja. Unakumbuka ile mechi ile? Tumetoka sare kwa sare nakumbuka. Wakasema Arabu anakuja kututoa hapa. Mpira uliopigwa Arabu wenyewe amini. Yule kocha anasimama anauliza yule ndio Kibu Denis au Drogba, anashangaa. Unamjua Kibu bala lake? Kibu alikuja na watu 10 paka kwenye boksi. Kibu alichekecha kaja kafinya. Wewe umesikia? Kuna mtu sasa wa Daudi Yanga anaojua kwa anaongea oh sijui haua. Unapombeza mchezaji njoo kwa evidence. Baba, mpira ni mathematics babu. Wewe unampoza Charles Ahoua, wewe namba 10 yako Chama na assist ngapi kwenye ligi? Wewe una akili ya mpira? Hao ndio mshafanya mambo yenu huko mnalopoka lopoka tuna kina Ally Kamwe hao. Unamfananisha Chama na yule star MVP. Uje umfananisha na Chama ana assist ngapi? Au umuone ana assist ngapi kwenye ligi?
Kwa au na Chama nani zaidi?
Wewe simpige mathematics ya mpira, si mahesabu, mpira si mahesabu. Wewe si viungo wale, si namba 10. Kwa hiyo namba 10 kazi yake sikulisha, watu washinde. Chama ana assist ngapi kwenye ligi? Au ana assist ngapi kwenye ligi?
Chama na moja. Maana moja afu na goli moja.
Hawa ana assist ngapi? Hesabu.
Ana sisi kama
Hesabu babu, hesabu. Unapomwongea Charles wewe na heshima babu.
kwa Chazi hata.
Assist tu. Ana goli ngapi?
Wewe huwezi kumuongelea yule au afu mtu wa mpira eti unaongea ujinga. Wewe una akili wewe? Mpira wao sasa umebaki kwenye mdomo. Narudia hii kauli inakupa uitunze, kila mtu aisikie.
Narudia tunatunza.
Hii kauli itunze. Alafu si ukinioji nitakwambia umeniambia. Simba ni timu iliyotoka chini iliyoharibika inaupanda juu kwa kasi. Yanga ni timu inayotoka juu inashuka chini kwa kasi. Tunapishana hivi, sisi tunapanda wanafanya nini? Nakupa evidence huo amini ninachokwambia. Msimu ulioisha Yanga katufunga ngapi raundi ya kwanza? 5.
Ndio kwanza 5.
Msimu huu moja yenyewe alofunga mchezaji wa Simba.
Goli moja. Kijili.
Nisikilize, nakupa uchambuzi. Acha uchambuzi wenu kwenye maredio hao. Narudia hii kauli, Yanga ni timu inayoshuka kwa kasi, Simba ni timu inayopanda kwa kasi. Ukitaka kujua hilo, head to head Simba na Yanga msimu ulioisha, ambapo Simba ilikuwa mbovu, Yanga sika tupiga 5. Msimu huu anakuja kutupiga moja, moja lenyewe kafunga mchezaji wa Simba Kijili na si penalti 2 Kayoko kaondoka nazo hapa.
Ambayo mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba mnalala nayo ya Kayoko.
Na kuna kitu nataka niwaambie mashabiki wa Simba. Ujue nimesahau kukwambia. Mimi nafanya kazi yani Mo hapa mimi hapa. Kwa hiyo kuna baadhi za siri nyingi nazijua yani za mpira wa Simba, mimi kuna vitu vingi navijua shehe wangu.
Yaani pembeni.
Kuna mtu pale Yanga tunamchukua pale dirisha dogo. Nakupa wewe siri.
Sasa kumchukua nyewe Yanga pale mchezaji.
Tunachukua, kuna mtu. Hivyo wewe unajua Bernard Morrison kipindi anakuja Simba unajua kama alikuwa na mkataba na Yanga yule? Wewe unajua? Tajiri Mo akishaongea, tajiri wa nchi hii akitaka jambo lake linafanikiwa.
Watu wanasema mmemshindwa Bakari Azizi.
Sisi Bakari kwa sio lengo letu, kwani Bakari tulimtaka, Azizi wetu tulimtaka, lakini ukiangalia unajua mnavyopanga malengo mnaweka na target zenu.
Namchukua nani?
Target zetu za msimu huu sisi tuko kwa tunaangalia mchezaji anaojua, pia tunaangalia na umri. Bakari umri ule sasa kuja kucheza Simba, watoto waone wale kila kijili. Mzee pale Mzamiru ana miaka 29 ndo mzee.
Wengine wote vijana.
Mzamiru. Wote Shikapombe yeye kwa kijana wote timu nzima vijana. Watoto wote wamekaa. Chasambi umemwona shughuli yake. Chasambi umeona baba analifanya leo hujaliona. Yule Mkwala Uganda ameweka mabango hivi. Uganda wameweka mabango.
Hivi ni Mkwala.
Wamemweka nini? Mabango. Mo itaka kumwacha. Nimemnongoneza mosikio wewe. Hazina ya Uganda hii.
Wanamtegemea.
Mfalume huyu tumvumilie, huyu sio mtu mzuri. Na ndio Suzi Mkwala anapewa nafasi. Katika wachezaji tutakuja kuomba msamaha kwenye nchi yule Mkwala. Hadi nyinyi waandishi mtamwomba msamaha yule.
Hivi ni
Nyinyi mtamwomba msamaha yule Mkwala yule. Simba babu sio mbovu.
tatizo nini?
Na watoto sasa hivi hawajui mpira. Dabi ya Simba na Yanga haimwagi ubingwa. Yaani dabi ya Simba na Yanga kwanza sio ya ligi. Ile ni ubishani tu.
Lakini Mandala, wachezaji walipata nafasi ya kufanya mahojiano na waandishi wakasema mechi ya dabi ndio mechi ambayo inaweza ikaamua kwenye mbio za ubingwa. Sasa mmepita pointi 5, leo mmeshinda, ina maana zimebaki 2, wakishinda 5.
Uje nisikilize. Mchezaji ukimhoji hawezi kuongea kishabiki na kuna vitu hawezi kuviongea. Ana mipaka ya kuongea. Dabi sio mechi zinazoamua ligi. Kwa sababu dabi ile mechi ni ya dabi, sio ya ligi, ile ni dabi.
Mandala, kama ukisema
Mimi miaka kibao Yanga ananifunga lakini ubingwa anachukua mimi.
okay, Mandala ukisema kwamba dabi haiamui ubingwa. Kuna taarifa za chini zinasema kwamba Nyanda tiketi yake kama walienda kuizuia ili achelewe kwenye dabi.
Simba na Yanga kuna matabaka tuliyaweka. Mbaya sasa hivi Simba tunapigania tuyaache. Sisi sasa hivi Simba tunataka tufanya ukifungwa na Yanga kama umefungwa na JKT. Ila wenzetu, alafu kuna kitu nataka nikwambie ukielewe chengine. Yanga wanatangaza oh sasa hivi ya Simba sio mshindani wetu, hatutaki dabi nao. Kati ya wao na sisi, sisi ndio hatutaki dabi na wao. Sisi Yanga akitufunga kama vile katufunga JKT tu.
Wewe waumi. Sasa mbona mnalalamika na Kayoko?
Haituumi. Hata JKT kama umenywa vitu vya halali utalalamika. Lakini mimi dabi nikifungwa na Yanga sasa hivi kama nimefungwa na Ruvu Shooting.
Ina maana yani umeondoa uhalisia.
Uwaeni sasa hivi ndio maana kama unaamini kaangalia mechi ya dabi Simba na Yanga, mashabiki gani wanaojaa? Wanaojaa wa Yanga. Angalia mechi ya klabu bingwa. Yanga Simba tunajaza uwanja. Elewa tofauti, unanielewa vizuri? Kwenye dabi mashabiki wa Yanga ndio wanajaa. Klabu bingwa tunajaza sisi uwanja wenyewe. Kwa hiyo tushaishusha thamani ya dabi. Mimi Yanga akinifunga kama amenifunga Kagera.
Kwa hiyo ayumi yani.
Ayumi. Kwa hiyo sisi tunatoa wewe Yanga hata nifunge mara 7.
Mandala ya kweli?
Mimi nishampiga miaka 8 anifungi, ana sare tu. Piga watu wengi hawajui, yani watoto kibamili. Juzi nifanya interview na nimeikumbusha historia mpaka Yanga kaanza kuipekua sasa hivi hadi kama ongei tena. Hadi kama sasa wanadanganya umma, oh Simba hajanifunga mara 4 mfululizo. Nampa historia kakae na Ally Kamwe au kana na Haji Manara umuulize historia anayokupa hiyo. 2004 mechi ya kwanza Yanga anakufa 2. Mechi ya pili Yanga anakufa 1. 2005 mechi ya kwanza Yanga anakufa 1-0. Mechi ya pili 2-1. Mechi 4 mfululizo. Kuanzia mwaka 2002 mpaka 2009 Yanga hajawahi kumfunga Simba, anatoa sare tu. Mechi ya mwisho Yanga anakuja kufunga Simba ilikuwa Mwanza, Simba anakufa 3.
Mkiumba
Sasa yani Yanga wao wanakaza kuvunja rekodi yetu sisi. Hamna kitu Yanga atafanya Simba hajawahi kufanya. Sisi ndo waanzilishi. Hata kombe la Afrika sisi ndo wa kwanza kulileta. So hao. Mama akatupa zamana, mama akatupa sisi zamana ya kuleta ubingwa.
ubingwa.
Ndio timu tunaanzisha kila kitu kwenye nchi.
Kwa mna deni
Sisi tumeanzisha Simba Day, wako wanatucheka wanatuambia tuna siku zetu. Hawana siku ya mwananchi sasa hivi.
wana
Sisi tumeanzisha hapo. Hapo tumeanzisha sisi. Sasa hivi wanayo hawana. Sisi ndo tumeanzisha. Sisi ndo tumeanzisha. Vitu vyote tunavyoviona vya Simba, vya Tanzania vya mpira tumeanzisha sisi. CEO, mfumo wa CEO.
Sisi ndio tumeanzisha na hiki kitu na hapa Yanga chengine. Yule mzee Mgoma Magoma ana pointi. Yule Magoma, narudia tena, naangalia kamera hivi.
Angalia baba.
Magoma ana pointi.
Kwa nini?
Naangalia tena kamera, Magoma ana pointi. Simba na Yanga sio klabu, sio timu za mtu mmoja. Simba na Yanga ni timu za wanachama. Timu ya wanachama haina rais. Timu ya wanachama ina mwenyekiti.
Kwenye nakusikia mwanangu.
Nisikilize bwana. Hebu nisikilize nikupe elimu, alafu ujue Magoma ana pointi. Simba Sports tumebadilisha mfumo. Tuna mwenyekiti bodi ya wawekezaji, tuna mwenyekiti ya wanachama. Mwenyekiti hao Yanga wana rais. Timu ya wanachama tukaeni kana rais. Ile Azam. Nyinyi sheria za mpira mnazijua, ile Azam ile hadi iwe na rais. Magoma ana pointi. Ila mzee
Magoma lakini amesema kwamba akipewa kidogo anakaa pembeni.
ana pointi, ila mzee kakosa msaada. Magoma ana pointi, mzee kakosa msaada. Na mzee kaibeba, yani mzee anapambania Yanga. Yanga wana rais, wakati Yanga ni klabu ya wanachama. Klabu ya wanachama hakina cheo cha rais.
Kwa Mandala wewe unamuogopa engineer?
Mwenyekiti simuogopi. Awe mwenyekiti. Awe waulize Yanga mwenyekiti wao nani? Wana mwenyekiti?
Hawana.
Wana nini? Sasa uhuni wanatuletea si uhuni hapa.
Right.
Timu imekuwa wanasema Simba timu si ya mashemeji, siku na shemeji, sisi timu ya nani? Wao ndio timu ya ukoo. Engineer kwa fanya kazi kwa GSM. Engineer kwa fanya kazi kwa GSM. Kaja Yanga si kama mwakilishi wa GSM. Kajifanya katangazi GSM kagombea urais, sasa hivi kaishika Yanga. Jezi inauza 45,000, Yanga inaingiza 1200. Unamwona Magoma akili ana? Unamwona Magoma akili ana?
Magoma lakini anasema anataka akipewa akae pembeni.
Kakosa msaada, narudia. Yule mzee walichomshinda Yanga, kakosa msaada. Ila mzee ana pointi ya msingi.
Mandala, kwa maneno yako sasa.
Na nitawaletea mwanasheria wangu na nitangana Magoma, nikaa na mwanasheria wangu mimi. Kafu.
Mandala, kwa maneno yako ina maana wewe una yani hautaki engineer Hersi awe rais
Sijasema sitaki. Nielewe vizuri, sikusema sitaki. Simba na Yanga, nisikilize, ili unielewe, usinimanishe maneno.
Si unataka awe mwenyekiti?
Simba na Yanga ni klabu za wanachama. Klabu ya wanachama hainaga cheo cha urais. Vyeo vya klabu za wanachama kuna wenyekiti, na ndio maana ukiangalia Simba, klabu, nisikilize sasa.
Lakini kuna mabadiliko ya katiba.
Simba umeiona ile? Imefanya mabadiliko haijafanya? Imefanya. Umeona wana mwenyekiti bodi ya uwekezaji, wana mwenyekiti kwa sababu gani? Kwani hili unielewe sasa hapo Simba walichochanganywa. Huyu mwenyekiti kwenye bodi ya wanachama kazi yake kutetea wanachama. Nisikilize. Huyu mwenyekiti bodi ya uwekezaji kazi yake kutetea nini? Uwekezaji. Kwa hiyo ni vitu vivi vinafanya kazi sehemu hiyo moja. Yanga wana rais, waulize yule rais kasimama upande gani? Yupo kwa wanachama au yupo kwa mwekezaji? Unanielewa sasa hoja yangu, nielewe hapo. Ujiulize swali, yule engineer muulize mtu wote wa Yanga, yule engineer kasimama upande gani ili akuelewe. Umwambie waona Simba wana mwenyekiti bodi ya uwekezaji, wana mwenyekiti upande wa wanachama. Kwa hiyo ni vitu vivi vinafanya kazi sehemu hiyo moja. Kwa hiyo Yanga yenyewe kuna wanachama na kuna mwekezaji. Engineer kasimama wapi?
Pointi ya msingi blaza hiyo. Yeye engineer ndo yeye ndo kila kitu pale.
Siasa, acheni siasa za mpira. Magoma wa mahakama hana akili mpaka mpe Magoma ushindi.
Magoma kashinda.
Sasa alishinda kesi ndio akaenda huku na huku, wewe pupupu ndio vile. Si mahakama itoa alishinda Magoma. Au nisahau?
Ya pili sikalionyoa.
Sasa ndio hivyo tena, ujue tena tusongee mengi bwana. Tusongee.
Bwana tumalizie na hili. Mechi inakuja mnacheza na JKT, lakini pia mtani kesho anacheza na Coastal. Coastal wanaweza kuwabishia kidogo pale Arusha.
Simwangalii Yanga kwenye ubingwa huu. Kwa sababu Yanga ongozi ligi.
Lakini ana kiporo.
Niulize swali kuhusu Singida. Ndio anaongoza, mimi Yanga ni mwangalie Yanga anaongoza ligi.
Mofia.
Ya nini mimi nimwangalie Yanga? Niulize Singida kashashinda mechi zote.
Mandala.
Bwana, na wewe ifiche.
Tunatunza hii Mandala hii clip.
Singida.
Kwa ndo anamuogopa Singida kuliko Yanga.
Sio namuogopa. Ndio namwangalia anaongoza.
Ana michezo mingi yule.
Kacheza michezo yote kasare mmoja. Wewe timu iogopi. Wewe Afrika nakuuliza swali. Michezo yote kashinda kasare mmoja.
Na goma lao sasa limepelekwa Zanzibar kule.
Wewe wanakuuliza swali. Timu mechi zote kashinda. Huwezi kujita, nisikilize.
Kasare moja.
Hii simu kuna siri nakupa nyingine. Wewe umekutana na watu wenye fact, wenye madini kichwani. Kuna siri nakupa kwenye ligi ya Tanzania.
Nipe mwanangu.
Ili uwe bingwa kuna timu hizo nne uhakikishe umezifunga raundi zote mbili ili uwe bingwa.
Ya kwanza.
Ya kwanza dabi kwa dabi wenyewe kwa wenyewe.
Ya pili Azam. Ya tatu Prison. Ya nne Kagera. Timu ngapi nimekutajia?
Kwa hiyo hapo tuna
Katika hizo timu nne Simba shacheza nazo hizo tatu. Tushacheza na Yanga, tushacheza na Prison, tushacheza na Azam. Bado hiyo moja. Katika mechi nne Yanga kacheza mechi hiyo ya Simba tu. Hapo unajiita wewe bingwa. Wewe unajua mpira Tanzania?
Yanga timu ya kawaida jamani.
Wewe unajua mpira?
Ya hovyo tu niseme.
Katika hizo mechi nne hizo ambazo za kuchukua ubingwa, Yanga kacheza mechi moja tu ya Simba. Simba ashacheza na Azam, Simba ashacheza na Prison kwao.
Mandala Jumatano anacheza na hiyo timu ambayo unasema wewe ya pili.
Wewe unasemaje wewe?
Akitoka hapo anabaki na mechi mbili.
Hadi acheze sasa, mimi sishacheza nao. Sasa acheze, mimi tayari.
Wote meza nao.
Wewe Azam hatujampiga kwa.
Umempiga mbili.
Prison hatujampiga.
Umempiga moja.
Sasa mimi unaniuliza swali gani? Waulize wao, sio sisi. Si kazi yetu. Alafu nakwambia, waambie Yanga hivi, tarehe 19 hajatukomoa, wametujeruhi. Kwa hiyo sisi kila anokuja mbele sisi tunakanyaga. Kila anokuja mbele sisi hatuachi kitu. Hiyo kidabi tunakutana huko ajipange, mwambie ajipange. Tuna hasira. Hey!
Mandala.
Wewe mafuriko.
Dabi hii nyewe mlikuwa nyumbani. Mechi ya pili ndio anakuwa huko nyumbani.
Si Mananga ila nyumbani bwana.
Simba na Yanga vya dabi bwana blaza.
Unyumbani wapi bwana?
Simba na Yanga blaza inaga da, hainaga
Si Mananga ila nyumbani.
Haina.
Unyumbani viingilio tu.
nyumbani wala vya ugenini.
Kweli?
Yaani sasa tukacheze Mbeya, si wenyeji wote wenyeji.
Kwa mechi ya pili mtapindua.
Sasa.
Narudia tena. Ile mechi ya tarehe 19 katujeruhi sisi.
Sasa kumbe.
Tunakuja kama gari bovu.
Mna hasira hatari.
Hatuachi tena, kadri siku zinavyozidi kwenda magoli yanazidi kuongezeka. Kwa bado tunapokuja kukutana na Yanga goli 10.
Sasa kumbe.
Napiga 10.
Haina no, mimi mwanangu nitatunza hii clip hii.
Ituze.
Au sio?
Umeona tu mechi tumefunga goli moja na Yanga. Tukafungwa na Azam na tumefunga Prison goli moja.
Goli moja. Hapo mmempiga mtu tatu.
Leo tumempiga mtu ngapi? 3. Inakuja 4.
Mnacheza na JKT.
Inakuja hivyo hivyo. Bado huja kutana na Yanga 10.
Tunapanda sasa hivi. Sasa kumbe.
Hatari.
15% ndio kiwango chetu.
10.
Bana poa. Mimi nitakutafuta.
Bwana mimi nitakumalizia.